Asante kwa kuitikia wito wangu, Malkia. Malkia, kuna jambo linanitatiza sana. Sisi sote tunajua kuwa Derrick alishafariki. Je, na huyu anayefanana na Derrick ni nani?
Maya, hata mimi nalijua hilo. Lakini nikwambie kitu Maya, lisikupe wasiwasi, niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa Malkia.
Bro, naona ushafika.
Nishafika hapa, imebidi nijiwahi mapema.
Hapo vipi? Mbona meza nzima uko peke yako? Hao wengine wako wapi?
Yule madha nimeona anapita hapa, tukasalimiana akaondoka ila.
Sasa kitu ambacho naona kama unaenda kukosea. Nimeshakwambia jitahidi sana kuishi ndani ya tabia alizokuwa anaishi Derrick. Kwa sababu haya mambo mengine naona kidogo umeanza kulongolongo ndugu yangu. Kwa hiyo tafadhali sana. Sijui unanielewa?
Bro, mimi nakuelewa sana. Sio kwamba sikuelewi. Na hilo ni jukumu langu pia. Lakini mimi bro, naomba nikuulize kitu cha msingi tu. Hivi haya ndo maisha yenu ya kila siku au mnaniigizia bro?
Sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Unajua mimi tangu nafika hapa, Mazingira ninavyoyaona, Mazingira mazuri, nyumba nzuri, Nalala sehemu nzuri, kitanda kizuri, mashuka safi. Unajua mimi nachanganyikiwa, maisha sijazoea bro, mtaniua kwa hizi la. Alafu kitu kingine, nisikilize, kitu kingine. Asubuhi, yani hujaamka vizuri, usingizi haujaisha vizuri. Unasikia kaka, karibu mezani chai tayari. Nimehisi raha. Nimehisi raha.
Sasa sikia.
Nimepata la kitu kingine bro, hapo hapo, hapo hapo. Mimi acha niyatoe ya moyoni. Unajua mimi nimejaribu kuficha hisia zangu, lakini hapa kwa kuwa tupo faragha, Imebidi nikwambie. Hivi bro, unawezaje kuishi ndani humu na hawa watoto wakali hawa? Mnapishana tu humu ndani, hamna kingine kinaendelea. Afu kuna hiki kilichoniandalia chai asubuhi cheupe cheupe.
Maya.
Huyo huyo Maya. Sasa huyo mtoto huyo ni mkali. Haki ya Mungu mimi nakwambia ni mkali.
Sasa sikiliza. Sikia nikwambie Derrick. Unajua kitu kimoja ambacho nataka ukielewe. Sawa. Derrick yule ninayemjua mimi alikuwa na hayo mambo kabisa. Alafu kitu kingine alikuwa hapatani na hawa watu. Unaelewa? Cha kwanza kitu ambacho nataka ukielewe. Huyu Monica huyu ni kama dadako. Huyu mwingine Maya ni mfanyakazi. Kwa hiyo kitu kingine ambacho ni cha msingi zaidi, wewe kwa sasa hivi ndio una manage familia nzima. Mimi nakusaidia vitu vichache tu. Kwa hiyo lazima ukae serious na familia. Haya mambo mengine haitakiwi kabisa uyaonyeshe. Sijui unanielewa?
Kaka, nafikiri mimi basi nawashobokea. Nasifia sifia tu. Mimi najua hizi hela nikishazimiliki hizi tunaenda huko tunachukua hata wazungu. Wa Filipino. Hapa kuna watoto wakali hapa.
Taratibu bana. Unajua kuna watu ndani. Taratibu, usije ukasikia.
Okay.
Maana
Zitakuja kuniua hizi. Kwanza nimefika tu mauzauza na nyongwa na kabwa. Majengo siyaone hivi hivi, kuna mambo humu. Shindwe. Shindwe, nimekuja kutafuta pesa aisee.
Nimeitikia wito wako Malkia.
Maya, yule kijana aliyepo ndani ya ile nyumba sio Derrick na wala hana uhusiano wote na Derrick. Ni wa kawaida sana na wala hana nguvu yoyote ile. Kazi ipo kwako Maya. Uamue muue au muache. Ukiona akuharibia mambo yako, muue. Na ukiona vipi akuharibie, muache.
Sawa Malkia, nimekuelewa, lakini mimi siwezi nikamwonea huruma binadamu yoyote yule ambaye atapita kwenye anga zangu. Derrick fake, lazima nimmalize.
Maya.
Oh. Mama. Shikamoo.
Marahaba Derrick.
Za asubuhi. Safi. I say. Kusema kweli ndugu zangu, usiku wa leo ulikuwa ni usiku mgumu sana kwangu. Umekuwa usiku mrefu. Yaani nilitamani sana niwashirikishe hili jambo tangia usiku, lakini nimeshindwa kulingana na mazingira. Kiufupi ni kwamba usiku, yani sielewi, si ilikuwa ni ndoto, si ilikuwa ni kweli. Yaani nimeota nimekabwa kabisa, shingo imekamatwa vya kutosha. Paka kama dakika 5 hivi nikaja kushtuka tu hivi, sioni mtu, na aliyekuwa akinikaba sikubahatika kumuona. Sasa nimeshindwa kuelewa, maana tangia mzee ametutoka nimekuwa natokewa na ndoto za ajabu ajabu, sielewi. Hii inanishangaza jamani, ndugu zangu. Kiufupi mimi sio mtaalam sana wa mambo ya dini na imani, lakini angalau mama yangu unaweza wewe ukawa unaelewa hayo mambo, labda ukaita wachungaji, mashehe wakaja wakafanya maombi, angalau tukaishi kwa amani jamani.
Derrick, labda niseme jambo moja. Unasema umekabwa. Hatuwezi tukatia imani sana, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema hili jambo linaweza likawa linaishi ndani ya hii nyumba. Maana ni kweli tangu kama ulivyosema, tangu mzee afariki kuna kama mauzauza ambayo yanatokea. Mimi mwenyewe mpaka ninavyoongea sasa hivi sauti yangu haiko sawa. Mimi mwenyewe nimekabwa, yaani nimekabwa vilivyo sawa. Hapo inabidi tufanye namna.
Ni maombi tu, kwa sababu mimi unavyojua hii hali sio ya kawaida na sijawahi kutokewa na hali kama hii. Labda samahani jamani, mama Monica, chai tayari labda au?
Ya, chai ipo tayari.
Aise. Kanywa hata chai maana. Samanini lakini.
Pole.
Monica,
Mama,
ni Deriki huyu huyu unayemjua mimi au?
mimi pia nashangaa Deriki leo kakusalimia
Unajua nashangaza.
sana tena sana, sio kitoto. Mama, Deriki yani mara nyingi hapa anaamka asubuhi hakusalimii tena, hataki hata salamu yako, afu nishangaa kusalimia kabadilika.
Usiseme hivyo. Kuna namna anataka kutupoteza, kutuzubaisha ili tusitimize jambo letu.
Kweli itakuwa kweli.
Ndio, wewe unafikiria nini?
Deriki nayemjua mimi.
Tusizembee wala tusilale. Tuendelee kukaza kamba. Si unanielewa? Hakuna kulegeza kamba.
Mimi mwanzo labda watoto wakali sana, lakini unajua ukiwa una hela unaona labda wengine wakali zaidi au wana hela wanakuzidi.
Kwanza siku zote ndio maana walikwambia ukiwa hauna hela, hata yule nzi anaweza akaona kama mnacheza. Anakuwa anakuja, unajua yeye anajua mnacheza, unafukuza yupo, unafukuza yupo.
Sasa unajua bro, mimi ndo maana kuna vitu ishai kukaa nikavitofautisha. Unajua ukiwa huna hela ni tofauti na ukiwa hauna hela. Kwanza ukiwa huna hela, yani unaona kuna vitu ambavyo hata kukaa kufikiria maendeleo yani ile kuitafuta pesa kwenyewe unashindwa. Alafu ukiwa na hela unaona kama watu wengine yani kama hawaishi, hawapo duniani, yani ni wewe tu.
Najua. Na ndio maana nikakwambia hivi, pesa ndo kila kitu. Pesa ndo inaanzisha msingi wa binadamu, na pesa ndo inaitwa pesa ili mradi atokee kitu kinaitwa maisha.
Sasa la pesa ni la muhimu kwa sababu mimi nikifikiria maisha niliyokuwa nikiyaishi kabla, nilikuwa nikiishi kabla yale.
Nayajua.
Sasa hayo maisha yalikuwa yananifanya mpaka najiona kama nimeumbwa kwa bahati mbaya, sikustahili kuwepo duniani.
Umeona?
Lakini at least kumbe bwana, wakati unapanga na Mungu naye anakuwa anafanyeje?
Anapanga.
Sasa hivi hela ipo.
Sikia nikwambie. Tena wakati mwingine hizi story tuziongee tukiwa makini, unajua.
Sawa kweli.
Usije ukajikuta mambo ya boni hapa boni huko enzi.
Naropoka. Naropoka.
Sasa mimi nikwambie kitu Derek. Ukiwa na pesa, pesa ndo kila kitu. Pesa ndo sabuni ya roho. Unafikiri kwa nini iliitwa hivyo? Pesa ndo kila kitu. Sasa kuna kitu kimoja. Hii kadi kama hata nikueleze. Bana Derek, zile pesa zote zile. Zile pesa zote tulizotoka nazo kule mjini. Hizo pesa nimezichukua zote, nimeenda kuzifungulia akaunti, nimezidumbukiza kwenye akaunti. Unajua kwa sababu gani? Huwezi kuwa na pesa keshi ndani. Unapokuwa na pesa ndani, I say, unaweza ukawa na burungutu la pesa umezipanga mpaka ukutani, lakini ukiwa unadokoa moja baada ya nyingine, basi utaamini basi pesa bado unazo. Lakini unajikuta zile pesa una kiasi kidogo na mwisho wa siku imekata.
Imeisha yote.
Lakini ukiziweka pesa kwenye account, hata kuzitoa ni heshima bro. Kuzitoa penyewe hizo pesa, hata ukipanga safari kwenda kwenye benki, lazima tu utafikiria shida muhimu ndio itakayokupeleka kule benki. Lakini ni tofauti na ukiwa na pesa zote ndani, shida yoyote, hata kama akija hapa mama kwa mama na shida ya milioni moja, pesa unazo? Kwa lazima utadokoa utampa. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta lamba lamba mzee, inamaliza nini ile?
Buyu la asali.
Hivyo hivyo baba. Sasa kwa utaratibu huu, heshimu pesa. Na sio kwamba kwa sababu nimekufungulia account basi ndio utumie ovyo ovyo. Mimi nakuamini. Kwa lazima utumie akili, plani, familia inatutegemea hii.
Mimi hapo bro nimekuelewa vizuri tu. Na ndio maana mimi nilikuwa nawaza hela kukaa nazo mikononi hivi, na mimi navojijua mimi Boniface navojielewa mimi napenda hela kuliko hata kula.
Ni hatari. Taratibu.
Yaani napenda hela kuliko hela yenyewe.
Taratibu.
Wewe sio unanielewa?
Sasa mwisho wa siku ukiwa hivyo, kwa jinsi kama unavyojijua, mwisho wa siku ungejikuta ukala hela ya kula.
Cha msingi bro, unasikia yule binti angetuletea hata kinywaji, soda nini.
Nani? Maya.
Jamani ndugu zangu, muda mwingine kuishi maisha ya furaha ndo siri namba moja ya kuishi maisha marefu. Unapokaa unacheka na wenzako, mnapiga story, mnafanyeje, hayo ndiyo mafanikio ya kuishi miaka mingi. Mama, Nauli mama, mnaona wengine wana furaha wewe.
Nimemkumbuka mzee Gamba.
Sasa hicho kitu mimi ndio huwa sipendi katika hali ya furaha kama hii, eh?
Antroy, unajua muda kama huo hususan familia tunakula chakula cha pamoja. Wakati mwingine unapoleta habari za mzee unatukumbusha mbali.
Umefunika.
Na imani kila mmoja hapa huo huzuni anao, lakini sasa tunapokuwa tunakula hivi, tafadhali Antroy, usiingize masuala ya mzee kabisa.
Sawa, sawa.
Tujitahidi sana kusahau. Sijui unanielewa?
Na mimi niongezee hapo. Unajua mama, haya maisha ukikaa unawaza mambo ya zamani, yaliyopita, huwezi kufanya maendeleo. Sasa hivi inabidi tukae tuangalie mzee alianzisha kitu gani ili sisi tukiendeleze. Kama alikuwa na mpango wa kujenga orofa, sisi tuanzie hapo hapo, sio kurudi nyuma kukumbuka ya kwake au kumkumbuka yeye. Ameshaenda na ni mipango ya Mungu. Mimi nafikiri mamangu wewe labda ungeendelea kupiga vyenga. Kula hiyo mama, kula. Wewe kula tu. Usinikonyeze, usinikonyeze. Na ndio maana mimi blaza nataka tuendelee kuishi kwa amani. Tuishi kwa upendo. Si eti Monica, tuishi kwa upendo.
Tule tule. Tule.
Na kitu kingine, nice. Kwa na mpango. Kama unavyoona, mimi na wewe tunaamkia ofisini. Maya hapa dada yetu anakaa hapa anatupikia chakula kizuri. Lakini mama, mimi nilikuwa na lengo moja tu.
Derek, hebu tuheshimu chakula basi.
Na Monica tungemtafutia fursa yoyote, kikazi chochote cha kuwa anafanya. Kwani aendelee kukaa nyumbani? Usinikonyeze baba. Unaona hiyo imekaaje?
Tule.
Hiyo ni nzuri hiyo.
Tule tule.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kula. Kula ni jamani, kula ni. Charles. Charles, all of us. Kiingereza hicho baba, Charles. Haya ni maisha nayatamani. Kumbe hawa mapimbi hawa wanatudanganya live. Mtu eti anaanguka mtoni. Kweli mtoni uanguke mtoni alafu utoke hivi hivi. Huu ni uongo wa wazi wazi, ngoja nitoe hapa kwenye habari za. Karibu. Nakuja, nakuja. Jessica.
Boniface,